Ya Bunge kuhusu hoja ambayo Mheshimiwa Mkuchika kwa ujumla wake alikuwa ameiweka mbele ya Bunge na tumeijadili toka asubuhi ya leo. Sasa nimesimama ili kuwatangazieni kuhusu hoja hii ya kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2020/21, na kura tayari zimekwisha kupigwa na kura ni zaidi ya nusu na nyingi kabisa zinasema ndio. Kwa maana hiyo nitangaze rasmi kwamba Bunge limekubali, limejadili na limepitisha makadirio hayo ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Hongereni sana Ofisi ya Rais. Hongera sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Mkuchika, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwanjelwa, Mheshimiwa Makatibu Wakuu Ofisi ya Rais wote mlioko katika ofisi hiyo na wasaidizi wenu wote, pamoja na ofisi mbalimbali ambazo ziko chini ya ofisi hii ya Mheshimiwa Rais, Utumishi na Utawala Bora, ikiwemo TAKUKURU. Mkurugenzi Mkuu tunakupongeza. Mimi kama spika kwa niaba ya bunge zima tukupongeze kwa imani ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha kwako, na umewasikia waheshimiwa wabunge wakionyesha imani kubwa sana kwako. Tunajua kazi ulionayo ni ngumu, lakini sisi wabunge tutakupa kila aina ya ushirikiano na tunaamini kabisa utapata ushirikiano mkubwa sana kutoka sehemu mbalimbali za utumishi na utawala wa nchi yetu, wizara zote, kila mahali, kwa sababu chombo hiki ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba panakuwa na utawala bora katika nchi yetu. Tunawatakia kila laheri. Tunajua fedha tulizowapeni si nyingi kihivyo, tunahitaji fedha zaidi, lakini ndio sungura tuliye naye. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtatekeleza majukumu yenu vizuri kwa mwaka wa fedha unaokuja. Tukumbuke kabisa kwamba ofisi hii ni ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kabisa, kwa sababu ndio ofisi kioo ambayo ofisi nyingine zinaangalia huko. Baada ya hayo kuna matangazo kidogo. Lakini kabla ya matangazo, Mheshimiwa Mkuchika na ofisi ya Rais kwa ujumla na hasa TAMISEMI na yenyewe nayo ni ofisi ya Rais. Sasa hili langu mimi kama mimi, ukisafiri katika nchi yetu kila mahali unakuta mabango ya shule za msingi, ya ofisi za watendaji wa kijiji, wa kata, ofisi za wakuu wa wilaya na kadhalika na kadhalika. Sasa ukikuta bango la mtendaji wa kata, wa kijiji tuseme, ofisi ya mtendaji wa kijiji, unakuta bango, kitu cha kwanza imeandikwa ofisi ya Rais. Sasa unashtuka, Kongwa kule milimani ofisi ya Rais, Tandahimba huko ofisi ya Rais, sijui wapi ofisi ya Rais, shule ya msingi ofisi ya Rais. Mimi huwa najiuliza sana sasa, hii kwa maoni yangu mimi inavunja hadhi na heshima ya ofisi ya Rais, kwa sababu bango, madhumuni ya bango lile ni nini? Ni kusema shule ya msingi Kongwa. Mtu yote anayepita aone ni shule ya msingi Kongwa. Tena tangazo au bango linapaswa kuwa na maneno machache iwezekanavyo, ndio kawaida. Ofisi ya mkuu wa wilaya Kongwa, yeyote anayepita anaona. Ofisi ya mtendaji wa kata mahali fulani, hivyo. Lakini kila mabango yenyewe yamepauka, hayana maana. Ofisi ya Rais, ofisi ya Rais, ofisi ya Rais.
TAMISEMI jamani, hebu kaliangalieni hili jambo. Mimi nimewahi kuuliza kwenye halmashauri yangu, hivi hii mmetoa wapi ofisi ya rais hata Mwenyekiti wa kitongoji ofisi ya rais. Sasa hii ofisi ya rais haiwezi kuwa hivi. Andika ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji mahali fulani, mwenyekiti wa mtaa Salasala, sijui ni yani jina la mahali liendane na unachotaka kumwambia mwananchi anayepita pale, hiki ni kitu gani asachi. Sasa wao wanaandika anwani ya barua, ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, sijui nini na nini na nini, halmashauri ya wilaya ya Kongwa, halmashauri ya kijiji X, sanduku la posta 12 Kongwa, sijui sanduku la nini, namba ya simu. Sasa barua hii sasa watu wanachotaka kujua hapa wapi basi. Akitaka hayo mengine atafanya utaratibu mwingine wa kutaka kuyajua. Chuo Kikuu cha Dodoma, umemaliza. Haina haja kutuandikia sijui wizara gani sijui. Sasa hii nini? University of Dar es Salaam, umemaliza. Mtu yote akipita sema mahali fulani, mahali fulani. Na mkitaka mifano mtaona kwenye National Parks. Waziri wa utalii anajua haya mambo. Kwenye National Parks mabango yote yanaelezea kivutio kilichoko kile kile. Hakianzi na Wizara ya Maliasili na Utalii sijui Hifadhi ya Taifa Serengeti. Mstari huo mshale unaonyesha hifadhi iliko. Inatosha. Anataka kujua hiyo ni wizara gani, atatafuta kwa wakati wake yeye mwenyewe, kwa sababu wizara zinaweza kubadilika. Kwa mfano Mheshimiwa Rais akiamua kitu fulani kihame, kwa hiyo mabango nchi nzima yaanze tena kufuta. Lakini ikiandikwa shule ya msingi X ni shule ya msingi X na kadhalika. Kwa hiyo huu ni ushauri tunatoa, muangalie. Kwa kweli, yani mabango yetu ni machafu na wanaopita na gari huwezi kusoma. Sijui wanaweza kusoma wewe mabango, labda upige picha utasoma baadaye, lakini vinginevyo yani lazima usimame uanze kusoma, maana ni heading ya barua bango hilo. Kwa hiyo tuangalie hili jambo, mabango yetu yaeleze hichi ni kitu gani basi, bila nyongeza. Hata kuandika sanduku la posta siku hizi wala haina maana, ni jina la mahali tu basi, tumemaliza. Inasaidia sana. Kuna mbunge amepoteza ufunguo wa gari yenye nembo ya Toyota. Funguo hiyo iko hapa mezani. Kwa hiyo popote pale alipo huyo mbunge au mtumishi wa bunge, kwa vyovyote vile basi ujue funguo ya gari yako iko hapa meza kuu. Halafu tumepata ushauri kuhusu barakoa kuwa hazipatikani madukani. Kwa hiyo tumeshauriwa kwamba bunge tuangalie uwezekano wa kupatikana kwa hizo barakoa. Watu wangu wanawasiliana na MSD kuona kama jambo hili linawezekana kupatikana, ingawaje sijui hata ugawaji wake unawezekanaje. Na kwenye mikoba mwingine akija atachukua 50 mtu mmoja, 30 mtu mmoja. Sasa sijui kama itaweka, lakini katibu wa bunge alitazame aone hali inavyokuwa. Kwa ujumla, waheshimiwa wabunge, tunaendelea kusubiri. Serikali walitoa ahadi kwamba iko siku watakuja kutupatia maelezo kuhusiana na swala la corona. Naamini bado wanajipanga na pia swala hili la corona ni jambo kubwa, ni zito. Ni vizuri wakati kwa wakati baadhi ya taarifa muhimu ambazo serikali inazitoa ikazitolea hapa bungeni, na hasa zinazotoka Dodoma. Ni vizuri, na Watanzania wanathamini zaidi habari ambayo imetolewa bungeni na bunge limeambiwa, yani inachukulia kwa uzito wake muhimu sana. Kwa hiyo fursa hii tusiipoteze. Wakati wote mnapokuwa na jambo linalohusu kijambo, tutatwist ratiba yetu kadri itakavyokuwa, ili hata kama ni tamshi la dakika 3, la dakika 5, mambo kama mashule kufungwa na hivi na hivi, ni vizuri zaidi kama yangetolewa ndani ya bunge, sababu bunge lipo na tupo na mambo haya yana kipaumbele kikubwa kuliko yakitolewa nje ya hapa wakati bunge lipo, na hawa ndio wawakilishi wa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tujitahidi kukumbushana na matamko yote muhimu muhimu wakati huu ambayo hasa yanatoka hapa Dodoma. Ni vizuri zaidi Mheshimiwa Waziri wa Nchi yakatolewa kupitia jengo letu hili, bunge hili la wananchi, maana corona ni tatizo kubwa.
Lakini pia niendelee kuwakumbusha waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge wengine wanaonekana baa, wengine wanaonekana kwenye madisco huko Dar es Salaam na kadhalika. Sasa mambo haya ambayo tunaambiana hapa, sisi ndio tuwe wazingatiaji wa mambo haya wa kwanza kabisa. Social distance very important. Lazima social distance iongezeke. Kwa hiyo sasa mbunge sijui uambiwe lugha gani uweze kuelewa kwamba nyakati hizi ni nyakati tofauti kabisa na lazima tuendane na hali halisi. Tena kumbuka wale wenye sanitizer, basi tuendelee kukumbuka. Na mimi hapa kidogo sanitizer. Na nyinyi mlionazo huko tukumbuke mara kwa mara, na masharti mengine yote ambayo serikali wanatuambia na wataalamu wa afya wanatuambia mara kwa mara. This is not a joke. Hatuna nia ya kumpoteza yoyote kati yetu wala yeyote katika wapiga kura wetu. Kwa hiyo tuzingatie sana wageni wasio muhimu, sijui nyumbani kwako, hata mawaziri maofisini huko, cut down wageni unless it's a very important issue. Niwahi kueleza siku moja hapa mambo ya mafaili faili, sijui utafanyaje huko, you have to cut down. Waje wasaidizi na mafaili yao. Yani hii corona inatuletea transformation kubwa sana katika utendaji kazi wetu. Hatuna nia ya wala hatupendi kabisa, na tunajiombea sana Mwenyezi Mungu at least atuweke salama mpaka tumalize shughuli zetu tarehe 30 Juni, Mungu akipenda, na hata baada ya hapo basi tuwe salama na uchaguzi mkuu wetu uweze kuendelea kama ilivyopangwa. Itakuwa ni jambo la neema sana, na taifa letu liweze kuendelea na mambo yake kadri ilivyopangwa. Tuendelee kuishauri serikali hapa na pale kuliko ushauri mwingine mwingine huu ambao ni wa prophets of doom, kwamba mtaona baada ya wiki tatu mtaona. Yaani inakaa kama kuna watu wengine wanaombea yani liharibike hivi, kitu ambacho si sawa. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kutisha. Ukiombea hivyo, kwa mfano umegusa familia yako ukabaki mwenyewe, itakuwaje? Kwa hiki ni kitu ni hatari. Tuendelee kuliombea taifa letu kama Mheshimiwa Rais alivyotuasa. Mungu atatunusuru. Maana ndio tegemeo letu kubwa. Hatuna tegemeo lingine. Wataalamu wa TASAF mpo, mnafanya kazi nzuri sana makao makuu, na hasa TASAF inayokuja ni nzuri sana, kwa sababu baadhi ya fedha zitaenda katika miradi ya maendeleo moja kwa moja. Ni kitu kizuri sana. Lakini huku chini baadhi ya maeneo ugawaji wake wa fedha pamekuwa na hali kidogo si nzuri sana, Mheshimiwa Waziri. Na katika mkoa wetu wa Dodoma mfano ni wa majuzi juzi tu hapa kwa TASAF iliyopita hii katika wilaya ya Bahi. Ningeliwashauri kabla mjaondoka TASAF makao makuu, mpite pale Bahi wilayani muweze kupata uzoefu tu wa nini ambacho kimekuwa kikitokea. Ni vitu vya aibu kabisa. Wale wagawaji kwenye vijiji vile wanakwenda vile vibibi vya watu vinazima mikoba ya mabinti zao ili kwenda kupokelea hela ya TASAF. Mwenye sijui elfu ngapi ngapi anapewa 10,000, 7,000, 1,000 moja. Anaweka kimkoba, niwekee mwanangu, anawekewa, anafunga. Anafikiri kafanywa haki, kumbe alichosainishwa kwa dole kule kingine, alichowekewa kingine. Yani vivid examples. Wamewashika wagawaji wale, wamestack fedha kwenye mifuko yao. Bahati nzuri wamechukuliwa hatua, wakiwemo watendaji wetu wakata, baadhi yao maafisa tarafa, wakiwa katika mnyororo huo huo wa vitu vya ajabu kabisa. Sasa hao waliokamatwa wakati huo, je, huko nyuma wamefanya hivyo mara ngapi? Na je, hii ni isolated case? Ina maana huu mchezo ulikuwa ukiendelea mahali mbalimbali nchi nzima. Kwa hiyo sasa bahati nzuri sasa tunaanza awamu mpya ya TASAF. Tuna nafasi ya kutosha kabisa ya hilo nalo kuliziba hilo la mwananchi anapopewa fedha ya TASAF iweje? Hata kama ni hela ndogo, bora hata warushiwe kwa M-Pesa au sijui hata sijui iwekwe benki au vipi, itafutwe namna ambavyo hawa watu hela itawafikia. Usimamizi wa kuhakikisha kabisa ile cash inapomkuta mtu pale, kuna mtihani bado pale, iweze kukaa sawa sawa na pale. Na maana hela ni hela, ilimuuza hata Bwana Yesu. Fedha mtihani.
Na yalikuwepo na majina. Piteni Bahi, mtapata uzoefu. Ni one case study lakini very important, inaonyesha mchezo ambavyo umekuwa. Ninyi juu mmejipanga vizuri, mmejipanga vizuri, lakini hapa chini kumbe kuna mchwa hapa. Tulitazame sana hilo. Basi baada ya hayo niseme tu kamati ya uongozi na waomba mbaki wale ambao mpo na wale ambao wako Msekwa warudi hapa kamati ya uongozi kwa jambo la muda mfupi sana, tuweze kushirikishana ili tuweze kuweka mambo yetu sawa sawa. Basi kwa vile shughuli zilizopangwa kwa siku ya leo zimekamilika zote, naomba nichukue fursa hii tena kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge, kuwashukuru wataalamu wetu wa IT, waendelee kuboresha mfumo. Tumeutest, tumeona kwamba tunaweza tukawashirikisha wenzetu wa ukumbi wa Msekwa, maana walikuwa wanakaa peke yao, wanajihisi kama wametengwa, they are not part of the discussion that's going on here. Kwa hiyo sasa angalau tunaweza tukashirikishana vizuri zaidi, na kwa maana hiyo mijadala yetu inaendelea kuwa na maana zaidi. Tuendelee kushirikiana waheshimiwa wabunge, tuendelee kuunga mkono serikali. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri kwa kweli. Mheshimiwa Mansuri ameeleza baadhi ya mambo ya jimboni kwake, unajisikia kusisimka jinsi ambavyo serikali hii ya awamu ya 5 imeweza kutekeleza mambo yake vizuri. Ni maajabu sana, ni jambo la kushukuru sana. Basi baada ya mambo hayo kukamilika, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.